Mungu wa uzima awabariki, awatunze na awatende yaliyo mema. Mtu aseme amen. Sema tena amen. Basi yangu majina naitwa Reverend Jacob, nimeokoka, Yesu Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi kusimama hapa. Sichukui kuwa ni kawaida, ninajua imegharimu mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Vile vile nashukuru kwa sababu kuna wale watu tulikuwa na wao hapa on Friday. On Friday tulikuwa na mkesha, na huo mkesha sikuwa nimeutangaza, nilistukia on, was it on Tuesday ama Wednesday? Wednesday nikasema nasikia kulala kanisani on Friday maombi, na nikasema wale watapata neema wakuja, na nashukuru Mungu bado kuna watu wako na kiu ya kutafuta Mungu, walikuja tukakesha na wao hapa, tukaitana, tukaomba, tukabadilisha vitu, tukafungulisha milango, tukatangaza ushindi kwa maisha yetu. Na hata wewe ambaye hukufika tulikuombea. Bia mtu hata wewe uliombewa. Sababu baba anapenda watoto, si ndio? Uzuri wa baba ama ubaya wa baba, mtoto ndiye itategemea vile atakavyochukua. Sema amen. Sababu unaweza ukapenda baba ambaye anakuambia well done hata wakati umekosea. Unaweza penda baba ambaye anakupigia makofi hata wakati umeiba vitu vya watu. Lakini baba mzuri ni yule ambaye anakuondolea kifungo kule mbele, anakuambia mwanangu, hapa hukufanya vizuri, anakupa kiboko na anakuambia usirudie tena. Huyo ndiye baba wa kweli. Sema amen. Na ukipatana na anko, anko apigangi watoto sana, sababu sio wake. Sababu mtoto akiwa kwa anko ama kwa anti ama kwa jirani, anajua akitandika sana huyu mtoto atarudi kwao, na akirudi kwao sitapata wa kuniingishia mifugo, akirudi kwao sitapata mtu wa kutuma, mtoto wa kutuma, sababu anajua mtoto si wake. Haleluya. Lakini baba ambaye anajua mtoto ni wake lazima amuweke vizuri kwa sababu ya kesho. Sema amen. Na wale wote ambao mliwekwa discipline mapema na wazazi wenyu, wale mlinyoroshwa mkiwa wadogo, 80% hata leo ukiwaangalia hawana mashida nyingi. Ha? Lakini wale walikuwa wanatorokea kwa shosho, unanyoroshwa, unahama kwa anko, unahama, unatoroka hukutaka baba ama mama yako sababu ya mapigo ama sababu ya kurekebishwa. Hata leo tutasumbuana kwa kanisa sababu kuna vitu hutaki kuacha. Sunday nilinena baraka, leo nataka kunena marekebisho. Sababu ile baraka ya Sunday nisipoitengenezea mali ambapo itatua itakuwa ni kazi bure nilifanya. Sema big amen. Kwa hivyo gusa jirani yako mwambie kama mlisumbuana na baba yako nyumbani, kasumbuana na mama yako, ndio unaona mnasumbuana na landlord hata leo.
Unaona mnasumbuana na landlord hata leo.
Yes, it is true. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona mimi mbele za Mungu, mimi sinaga mbio ati leo nikuhubirie kitabu, kesho niende ingine, siku ingine kutampa tamba na Bible. Mimi naweza stiki kwa kitabu moja mpaka nianze kuona matunda ya hiyo. Mhubiri 3 mstari wa 3 inasema aje? Mhubiri 3 kwanza kuendelea inasema kila jambo na wakati wake. Jeremia 33 verse 3 inasema niite nitakuitika. Sasa ndio nataka ninafinyilia hapo ndio nikufundishe kumuita Mungu, si kumuita mchungaji. Sema big amen. Sababu unaweza ukawa umeniita na mke wangu ameniita twende out. Unajua sasa ni vitu mbili tofauti. Na ujue masaa tukiwa out simu sitaiangalia sana. Sasa nikienda pande hiyo umeanza kuniangalia vibaya. Haya nimetoka huko. Unataka kuambiwa baraka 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 kila siku. Ambia jirani yako hata mashamba haitoi mazao kama mkulima hakuilima vizuri. Sasa leo hii ni mwezi wa 6, karibu sana mwezi wa 6 tarehe 2, na Mungu aliahidi mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 kutakuwa na miujiza mikubwa sana. Ile itashuhudiwa wapi? Ile itashuhudiwa wapi? Sasa ndio usi miss hiyo miujiza. Nasema nikuweke laini. Nasema nikuweke? Gusa jirani yako mwambie kubali uwekwe laini. Si ni namna hiyo? Si hapo ni sawa? Wewe kuja ukae hapa. Na kwa nini ni mapepo gani inakuvutanga nyuma? Kuja hapa. Na ule my friend yako na kitenge iko very smart, kuja hapa.
Unajua nikiona wanaume hapa mbele najegeka, na huyu pia. Kuja tu tutashinda hiyo madhabahu. Usifikiri itatumaliza, tutaimaliza. Bia jirani yako sitashindwa. Mimi nitakushika mkono mpaka tutafika. Hata Wambui nilimwambia nitamshika tutaenda hivyo mpaka mbinguni. Mpaka asikie nikimwambia huyu ndiye Ibrahimu, huyu ndiye Musa. Tukiwa tumeshafika, sikuachi mpaka tufike. Mpaka utumike. Hata kama madhabahu ya kwenu inasema hakuna kutumika, na iambia kuna kutumika. Sababu Mungu ametuita tuinuane. Sema big amen. Basi nataka moja kwa moja tuingie kwenye neno Ufunuo 3. Ufunuo 3 mstari wa kwanza na Ufunuo 3 mstari wa 7. Tutaanza na Ufunuo 3 mstari wa kwanza. In the book of Revelation chapter 3 from verse 1 down there up to verse 3 and 4. Later tutasoma the same Revelation chapter 3, 7, 8 and 9. Kwa hivyo tutaanza na chapter 3 from verse 1. Yes.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko
Na kwa malaika wa kanisa lililoko, kabla hata hujaendelea, nataka kila mmoja ujue kila kanisa imepewa malaika.
Sardi,
Kila kanisa, hata ile kanisa iko na mshirika mmoja wawili, imepewa malaika. Na kile utia malaika nguvu aweze kufanya kanisa liinuke ama lipanuke ni utakatifu na utiifu. Sasa jirani yako mwambie utakatifu na utiifu.
Takatifu na utiifu.
Sababu kuna makanisa 7 ambayo yaliweza kutumiwa malaika, na hao malaika waliambiwa waandike. Kanisa la kwanza lilikuwa ni kanisa la Efeso. Kanisa la pili likawa kanisa la Smyrna. Kanisa la tatu likawa ni kanisa la Pergamo. Kanisa la nne kanisa la Thyatira. Kanisa la tano likawa la Sardi. Kanisa la sita la Philadelphia, na kanisa la mwisho likawa ni kanisa la Laodikia. Sema big amen.
Amen.
Na kila kanisa lilikuwa na malaika, na kila malaika alikuwa anaambiwa andika. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Haleluya.
Amen.
Na hata hapa Jesus Winner Nkubu kuna malaika. Na ili uweze kuinuliwa, uweze kuponywa, uweze kupelekwa mbali, number 1 lazima upelekane na malaika.
Amen.
Sema big amen.
Amen.
Na huyu malaika ndiye amebeba jina lenye uhai. Haleluya.
Amen.
Sababu ukiwa na malaika mwenye jina liko hai utakuwa hai. Ukiwa na malaika wa kubarikiwa utabarikiwa. Ukiwa na malaika wa mateso utateseka. Sema big amen.
Amen.
Sasa mpaka hapo nimekufanya ukaelewa kuna makanisa 7 yaliandikiwa barua. Sasa tuendelee.
Haya ndiyo anenaye yeye
Malaika hayo ndiyo anenaye,
na hizo roho saba za Mungu
na hizo roho 7 za Mwenyezi Mungu
na nyota zile saba.
na zile nyota 7, roho 7 na nyota 7 ziko mikononi mwa malaika wa kila kanisa.
Na yajua matendo yako,
Sasa huyu malaika anaongea na kanisa, anasema ninajua matendo yako wewe mshirika wa Jesus Winner Nkubu.
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Uko na jina zuri la kuwa maisha hai, maisha mazuri, maisha ya baraka, maisha ya kuendelea, maisha ya kufanikiwa.
lakini umekufa.
Lakini sasa umekufa. Si mimi nasema, ni malaika. Na ni Ufunuo 3 mstari wa kwanza na kuendelea.
Uwe mwenye kukesha,
Sasa kwa sababu uko na jina la kuwa hai lakini umekufa, hilo jina limekufa, anasema uwe mwenye kukesha,
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
ukayaimarishe mambo yaliyosalia, yaliyobakia,
yanayotaka kufa.
yale mengine yaliyosalia yanayotaka kukufa.
Maana sikuona matendo yako
Maana sasa sioni matendo yako.
kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Sasa ni malaika anasema haoni matendo yakiwa yametimilika mbele za Mungu wake, kwa sababu ulikuwa na jina hai, hivi leo uko na jina limekufa.
Basi kumbuka,
Kabla hatujaendelea, hold on hapo na unitekelezeka sauti ya mafundisho. Sababu gani Mungu amenipatia ujumbe huu? Tulikuwa hapa on Friday mkesha na tukawa tunaomba, Na Mungu akaniambia watu wengi walikuwa na jina hai. Jina hai ni nini? Ulikuja ukiwa umeisha, Mungu akakupatia jina hai. Ulikuja hauna kibali ya biashara, Mungu akakupatia uhai wa biashara. Ulikuwa mikono yako haikuruhusiwa kupata mafanikio, Bwana akakupa roho na hizo nyota za mafanikio na baraka. Sasa anasema ulikuwa na jina hai, imefika mahali hilo jina limekufa. Na sasa nakwambia uwe mtu wa kukesha. Ukikesha utatafakari. Ukikesha utaangalia njia zako. Uwe mtu wa kukesha uweze kuyaimarisha yaliyobakia nayo, sababu yanataka kukufa. Ulipokuja Bwana alikuinua. Ulipokuja Bwana alikutendea. Ulipokuja Bwana alikubariki katika familia yenu, akakufanya wa kipekee. Sasa ukawa na jina liko hai. Lile jina ulishindwa kulitunza. Sema big amen. Kupata Mungu sio shinda. Kumpata Mungu ni kutunza maagizo na sheria za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ulikuwa na jina hai, sasa limekufa. Matendo yamekufa. Na anasema hata yale yamebakia yanataka kukufa, basi uwe wa kukesha, upanga pange yasikufe pia. Kumbuka mwanzo. Kumbuka mwanzo. Kumbuka vile ulianza. Kumbuka ukiingia Jesus Winner mwanzo. Kumbuka vile ulikuwa unatoa. Kumbuka vile ulikuwa unaimba. Kumbuka vile ulikuwa unaruka. Kumbuka vile ulikuwa unajaswa. Sasa mambo yako, jina lako lilikuwa hai, lakini baada ya mambo kukua mengi ndani yako ukakufa. Ulikuwa unaimba mpaka unaanguka. Ulikuwa unaimba mpaka unajaswa. Ulikuwa unaomba mpaka unajazwa.
Ndio.
Ulikuwa unarauka kanisa asubuhi na mapema.
Ehe.
Haungeamshwa, ulikuwa unajiamsha.
Ndio. Yes.
Haungesukumwa, ulikuwa unajilete.
Ndio. Yes.
Tangu jina likufe, umebakia wa kusukumwa.
Yes. Ehe.
Nimekwambia ni mwezi wa 6, mwezi wa baraka. Lazima nikutayarishe ndio tupate baraka zote pamoja. Urudishe jina la uhai, utoe jina la kifo. Urudishe jina la uhai, utoe jina la mauti. Mtu aseme amen.
Amen.
Ulikuwa mtu wa kuvaa kiutakatifu.
Yes.
Na sasa Bwana anaangalia, anaona jina lako limekufa. Malaika ndivyo anasema. Anasema hilo jina limekufa.
Ndio.
Hata wengine wale wako nyuma yako wanapoangalia hawaoni uhai tena.
Yes.
Na ukitaka kujua, si ujipime ulifika saa ngapi? Si ujipime uliletwa na nini? Si ujipime uone ulikuja kwa msukumo wa roho ama ni wa mwili.
Aha. Ndio.
Sababu msukumo wa mwili nakwambiaga twende, pastor asiseme sikukuja.
Ndio.
Ni mwili umelete haujalete roho.
Yes.
Lakini for your information, ukuletea pastor mwili na ukuletea pastor roho, zote
Ndio. Ehe.
ni kwa Mungu.
Yes.
Zote ni kwa utukufu wa Mungu.
Ni kwa Mungu. Wa Mwenyezi Mungu.
Leo hata nikisema muujiza ndio hiyo, pokea. Kama ndani yako hakuna uhai, muujiza hautatua.
Ndio. Yes.
Ni kwa sababu uhai wa Jehova kuwa ndani yako ndio magnet ya kuvuta ule muujiza.
Yes. Amen. Amen.
Mtu aliye hai ukimwongelesha ataongea na wewe.
Ukweli.
Aliyekufa maiti ukiongea hawezi ongea, sababu amekufa na hata hawezi akakusikia.
Ukweli. Ama ataongea vibaya.
Sema big amen.
Amen.
Sasa malaika anasema mwanzo ulikuwa na jina hai, sasa limekufa.
Ndio.
Kidogo kidogo umebaki, mambo yako yamekufa. Sasa anasema hata kuna mengine yamebakia yako karibu kukufa.
Mhm.
Anasema uamuke, mjitie nguvu kabla nayo haijakufa, uweze atisi kujipatapata.
Yes. Ukweli.
Guza jirani yako, muulize ni nini kilikufa ndani yako.
Ni nini kilikupa ndani yako?
Muulize bado maombi iko.
Bado maombi iko.
Muulize bado utakatifu iko.
Bado utakatifu iko.
Muulize bado unalala na mzee wa wenyewe.
Bado unalala mcheo wenyewe.
Mwambie kama unalala na mzee wa wenyewe, mwambie shame on you.
Shame on you.
Mwambie hiyo ni aibu.
Hiyo ni aibu.
Unafaa uwe na jina liko hai.
Yes.
Jina lenye uhai linaleta mzee wako, si wa wenyewe.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Hautasema amen.
Amen.
Jina lenye uhai halileti mke wa wenyewe, linakuletea wako.
Ndio. Yes.
Jina lenye uhai halileti vitu vya wizi, linalete vitu vitakatifu.
Ukweli. Ukweli. Hapo.
Unajua naitwa Reverend Jacob na lazima nitakwambia ukweli.
Ukweli.
Upende usipende.
Yes.
Kama unavuta bangi tutakwambia bangi si mzuri.
Ukweli.
Sababu kama unavuta bangi huwezi kuwa hai, utakufa.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Maisha itakufa.
Yes.
Na ndio nilitangulia kukwambia pale mwanzo, sema ehe, kama mlisumbuana na wazazi wako nyumbani, mkarudi mkasumbuana na walimu shuleni, sasa umekuja town, lazima utasumbuana na landlord, utasumbuana na conductor, utasumbuana hata na makanga, hata dereva utasumbuana na yeye.
Ehe. Ndio. Yes. Yes. Ehe. Ndio. Yes.
Hata ukiingia kwa kanisa bado utasumbuana na mchungaji.
Kwa jina
Hata ukihama hii, hata ile utaenda mtasumbuana, sababu hata ile ulitoka mlisumbuana.
kwa Yesu.
Sasa fungua yako.
Fungua yako. Ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa sio nduka. Kama Mungu hajakuita, kama Mungu hajakupa neema na malaika, utaifungua baadaye utajiweka kamba sababu ya mashida.
Ukweli. Ndio.
Wewe nikuulize, unafikiri ile mapepo na watu wanga na naitoa na nini? Si nguvu yangu, ni neema ya Mungu.
Ukweli. Ukweli.
Na hiyo neema ya Mungu ndio usuilia hayo maroho yanapokuja revenge.
Yes.
Mungu anasema no to my servant, hamutaingia.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa wewe ambaye hujaitwa, anzisha siku mese asubuhi.
Ukweli. Huyu hauna mwavuli.
Na sasa unaenda kuanzisha kanisa ya Mungu na mwenyewe hata hajui, na hata hajakwambia kuja ama enda.
Mhm.
Kuna kuokoka, kujazwa Roho, kunena kwa lugha, na kuna kuitwa, kuchaguliwa, kumwagiwa mafuta, na kuna kuambiwa sasa ngo.
Yes. Ndio. Ukweli.
Kama hujaambiwa ngo, hata mke wako atakudharau, hata ukianzisha mke wako.
Yes.
Maana unajua hauna jina uhai, hauna jina lenye uhai.
Hauna? Yes.
Hata biashara yako inakukataa sababu haina jina liko uhai.
Ndio. Yes.
Natangaza leo, tafuta mahali mambo yako yaliharibikia, tafuta mahali ulikufia, tafuta mahali ulikosea Jehova, akuondolee jina la kifo, akupatie jina la uhai.
Yes. Nine. Tafuta. Tafuta. Yes. Amen. I receive it. Kweli.
Unajua kuna watu walipata pesa. Hebu niwaulize, tuongee ukweli. Kumbuka hata hatukuwa tumefika watu 200. Tulikuwa watu 140, 150. Tulikuwa tunatoa 900,000. Ni nini ilikuwa inatufanya tutoe? Jina lenye uhai.
Yes.
Ndani yako kulikuwa na uhai.
Ndio.
Uhai ulipoisha, tunaona unakuja na 2,000 na 1,000. Na ulikuwanga mtu wa 20,000, ulikuwanga mtu wa 10,000, ulikuwanga mtu wa 5,000. Na ndio ujue hauna jina lenye uhai. Hebu jisikize vile hebu sikia vile akili yako inakwambia. Njoo nimegusa mafuno. Hebu sikia vile inakwambia. Sasa pastor ni mafuno analenga.
Amen.
Jina lenye uhai sio lako.
Yes.
Jina lenye uhai ni la Jehova.
Ndio.
Akiliweka ndani yako po, hakuna kitu unaweza ng'ang'ana.
Ndio.
Kila kitu inajilete kwako automatic.
Yes.
Sababu jina lenye uhai linafuta miujiza.
Ndio.
Jina la kifo linafuta mateso.
Ndio.
Jina la kifo linafuta usherati.
Yes.
Huwezi fanya usherati ukiwa na jina hai ndani yako.
Yes.
Lazima kwanza kimoja kikufe, kingine kitawale.
Ndio. Ukweli, ukweli. Ah, ukweli.
Ele nikumbuka asubuhi ungeamshwa. Satani ulikuwa unasema asubuhi itafika lini? Itafika lini nienda nikamwambia Bwana. Sasa narudi kwa Baba. Sasa narudi kwa Bwana. Nimechoka na mateso. Nimechoka na mateso kule kwa shetani. Unajua unaweza tumikia shetani na ujui.
Kweli.
Ukiwa na jina la kifo ndani yako, ujuangi wakati unatumikia shetani.
Ujui.
Unaweza fikiria ni Mungu unafanyia, lakini ni shetani unafanyia.
Ukweli. Ukweli.
Na ndio sababu siku ya leo nasema kile kilikufa ndani yako, ni wewe mwenyewe utachukua hatua ya kuchukua njia za kurudi ili upate uhai tena.
Yes. Ndio. Yes.
Endelea, malaika anasema aje?
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea.
Basi kumbuka, kumbuka vile ulipokea kazi, kumbuka vile ulipokea ndoa. Na watu wengine hapa, niongezeka base kidogo, mindi kidogo, sio base.
Yes.
Watu wengine kumbuka, hata wacha nikwambie, please, wacha niwaambie, ukiwa na jina hai hata utamotivate your pastor.
Ndio.
Hallelujah.
Yes.
Wewe wakati tunaomba na wewe hapa hauna mtu, tunaomba hauna mtu, Mungu anakupatia mtu. Huyu mtu Mungu anakupatia ni wakulala na yeye kwa nyumba Sunday. Si mrauka na yeye kanisani.
Ndio.
Yes.
Ndio hata mimi nikiwa mchungaji nipate nguvu.
Ndio.
Yes.
Lakini unapata mtu, nimekuja kuona watu wengi hata hawatafuti Mungu kwa sababu ni Mungu.
Ndio.
Watu wengi wanatafuta miujiza.
Yes. Ukweli.
Na ndio unaona mpaka leo watu wanapanda ndege wanaenda sijui nchi gani, wanakimbia. Unaacha nabii karibu na wewe, unaacha msaada karibu na wewe.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Unaenda kutafuta.
Miujiza.
Uliza jirani, bado uko hai? Muulize.
Bado uko hai?
Kweli.
Na umwangalie, ukisikia anaongea ako hai ujue amebakisha kidogo.
Yes.
Ukiona amenyamaza ujue po.
Yes.
Uanze intercessory, intercessors. Unajua ndani yako kama hakuna neno la uhai hata unaanza kusema message ni message gani pastor amelete? Ndio hiyo.
Yes.
Pia jirani yako ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Si umesikia watu wameshuhudia kazi hapa?
Yes.
Hawakuwa na kazi. Nani aliwapatia hiyo kazi?
Ni Mungu.
Ni malaika. Sema amen.
Amen.
Malaika huyu anasema kwa kanisa la Sunday andika.
Yes.
Mbeleni ulikuwa na upendo, siku hizi hauna upendo. Ulikuwa unajitolea, siku hizi haujitolei. Ulikuwa unaimba, siku hizi uimbi. Ulikuwa unapenda kanisa, siku hizi upendi.
Ndio.
Ulikuwa unakuja maombi, siku hizi ukuji. Ulikuwa mwaminifu kwa tithe na fungu zako, siku hizi unasemanga akina fulani na fulani watatoa.
Yes. Yes.
Wewe ulijitoa kwa kutoa, na wao wakipokea hautapokea, sababu ulijitoa kwa laini ya kutoa.
Yes.
Kalonzo akasema hapa akiongoza ibada akasema chupa ya maji ikiwa imejaa iwezi ingia maji mengine mpaka ipunguzwe yale maji, then maji mengine yawekwe.
Ndio.
Ni nini kilikufa ndani yako? Ushirika ulikufa ndani yako, upendo ulikufa ndani yako, uhai hauko tena. Na sasa unafikiria uko sawa na hauko sawa. Unaona mambo yako ni kama yanasonga lakini hayasongi.
Ukweli.
Wacha nikwambie, usijiringe na vitu ya dunia.
Yes.
Hii dunia ni ya ajabu.
Ndio.
Unaweza lala asubuhi amke ukute bank ile uliweka pesa ilichomeka.
Ukweli. Ukweli.
Ringa na Mungu peke yake.
Ukweli.
Ringa na Jehova peke yake.
Yes.
Usiringe hata na mwili.
Ndio.
Hii mwili ni manyama.
Kweli.
Ni leo uko hai, kesho
Yes. Kesho. Changa inaweza.
unakufanga unaitwa mwenda zake. Unakufanga unaitwa marehemu.
Marehemu.
Unakufanga wanasema aliyekuwa bwana wa fulani, mke wa fulani, aliyekuwa baba ya.
Yes. Yes.
Hakuna kitu permanent kwa hii dunia.
Yes.
Hata hiyo sura yako usiringe nayo.
Kwa jina la Yesu
Hata hiyo macho naangalia watu usiringe nayo.
usiringe nayo.
Hata hiyo mdomo unaangalia watu hivi usiringe nayo.
Yes.
Tafuta jina lenye uhai. Na hili jina lenye uhai ni Jesus.
Yes. Yes.
Ukiwa ndani ya Yesu utakuwa mnyenyekevu.
Yes.
Utajua ukiwa ndani ya Yesu utakuwa mtu mtiifu.
Ah. Amen. Hallelujah.
Unaona, ukiwa ndani ya Yesu hata ukionywa unapokea.
Kwa Yesu.
Lakini ukiwa outside mashida sasa, si ningelala. Lala. Na wewe mapepo ikikuja usituite.
Ndio. Yes. Situite.
Usiitane. Endelea mtumishi. Leo nakupeleka Moses, ambia jirani yako Moses.
Moses.
Sababu unaona hawa watu hawa, nyinyi hivi mnatosha kujenga hiyo kanisa, kununua kiwanja na kujenga.
Yes.
Hii unaona hii kanisa tuko hapa, hii ya leo haikujengwa na watu kama nyinyi.
Ndio. Yes.
Walikuwa wachache sana na walikuwa na upendo, walijitolea.
Ndio. Yes.
Hakuna kitu ilikuwa kubwa kwa Mungu, lakini leo hii kimekuwa kikubwa.
Yes.
Ndio.
True.
Lakini nashindwa, kwani Mungu anakuongeza unakuwa mchoyo kuliko usindi kuwa mkarimu.
Yes.
Alikupa bila kitu, sasa umepata vitu, umekuja mikono. Ambia jirani yako kuanzia leo
Yes.
Kuanzia leo
ni urudie Mungu,
Yes.
rudia Mungu
upate jina hai,
Ndio.
upate jina hai,
mambo yako ipone.
Ndio.
mambo yako yapone.
Soma.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia.
Kumbuka vile ulipokea na jinsi ulivyosikia mwanzo, vile ulisikia Pastor Jacob ukampenda,
Ndio.
Yes.
ukapenda hii madhabahu, ukapenda malaika wa hii madhabahu.
Ndio.
Yes.
Yes.
Tangu mambo yako yakufe,
Ndio.
tangu yafanye nini?
Tangu
Yakupe.
Tangu yakufe.
ya kufe.
Hata wengine utakaki kunisikia.
That is true.
Lakini wacha nikwambie, mimi sikwambiagi mambo ya kwangu, nakwambianga mambo ya Jehova,
Ndio. Yes.
Ya Jehovah.
yale yameandikwa pale.
Ndio.
Yes.
Tangu
Tangu.
ulipopokea,
Yes.
tangu ubarikiwe, tangu ukumbukwe na Mungu, angalia kama unamsalia matunda mazuri ama ni mabaya.
Yes. Ndio. Yes.
Tuendelee.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na
Kumbuka vile ulipokea. Watu wengine hatukustahili mbele za Mungu. Wengine hatukustahili kupata gari, wengine hatukustahili kupata shamba, wengine hatukustahili kupata ndoa.
Yes. Yes. Yes.
Wewe unacheza na madhabahu ziko. Ziko, si uangalie hata kwenu, ongezea hapa juu kidogo. Ongezea hata kwenu, angalia hata kwenu uone. Niambie nani amepata maisha kama ile umeanza kupata. Pia jirani yako, ulize jirani yako bado unarudi hai.
Bado narudia haya.
bado narudi hai.
Na ujue kuna kazi ya Mungu.
Yes.
Are we together church? Nataka unisikize. Kuna kazi ya Mungu, kuna kazi ya mchungaji na kuna kazi yako. Kurudisha uhai ndani yako lazima wewe mwenyewe ukubali.
Ndio.
Tukirudisha by force utaua tena.
Yes.
Tukirudisha by force utaua tena.
Kweli.
Hello?
Hello.
Amen.
Kumbuka vile ulikuwanga unasimama na mafuno.
Yes.
Kumbuka vile ulikuwanga umesimama.
Ndio.
Kumbuka wengine hapa hata ungeanguka. Komaa. Wacha nikwambie.
Yeah.
Unaona hiyo njia unaenda, hata ikikupoteza mbele za Mungu, Mungu hana hasara.
Ndio. Yes.
Ujue unaweza fikiria unatisha Mungu, unaweza rudi nyuma mtu mmoja, Mungu alete makahaba 1000 kule nje, awalete kwa wokovu.
Yes. Yes. Ah. Amen. Hapo, hapo, hapo.
Walipewa neema wakaikataa neema.
Inawezekana. Ndio. Yes.
Wewe umepewa neema
Ndio.
Ndio.
ambayo hata kwenu haiko, lakini sasa unaichezea.
Yes.
Ndio.
Yes.
Unaichezea.
Unaisea tu.
Ulikuwa umesimama, ulikuwa mtoaji, ulikuwa mtu mwaminifu, ungepatwa na moshene, ungeingilia boma za watu, ungevaa ovyo ovyo, aibu aibu.
Yes.
Leo wewe ndio unatembea na kinyasa na kibanda mutaene.
Yeah.
Aibu kubwa sana. Na mapasa hawasemi sababu ya tumbo.
Ukweli. Ndio.
Toa sasa, Bwana ananiambia kuna muujiza unakuja kwa wale wanaotoa. Wanatoa, siwaambie mtu anavaa vibaya.
Ndio.
Siwaambie mtu ni muovu aende vizuri.
Yes.
Siwaambie mtu kuingilia mume wa wenyewe, hiyo ni ghadhabu ya Bwana itashuka tu.
Ndio tu.
Wewe jifanye tu na misamaha. Baba naomba msamaha, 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 msamaha. Unaficha mzee wa wenyewe kwa nyumba yako. Aibu. Utaficha, siku haiko mbali.
Yeah. Ndio.
Bwana atakuanua mchana, mchana tu, mchana tu, mchana tu.
Yes. Ndio. Yes.
Na wahubiri hawasemi, ni kuhubiri tu Malaki 3.
Yes.
Mjaribu Bwana na mali yako, muone kama mbingu hazitafunguka. Na mimi nasema hakuna kuvaa trouser kwa kanisa, hakuna kuvaa miniskirt, hakuna kuacha tumbo wazi, hakuna mikono.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Natangaza utakatifu wa Jehova.
Amen.
Urudie Mungu aponye maisha yako, urudie Jehova maisha yako yapone.
Hallelujah. Amen.
Si unaona usemi amen?
Amen.
Lakini nitasema, Martha nitasema.
Ndio.
Nitasema tu, Morris nitasema.
Yes. Ndio.
Nitasema.
Yes. Sema.
Nasema nitaongea.
Ndio. Amen.
Nasema nitaongea.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Yes. Dhambi itwe dhambi. Makosa itwe makosa. Yes. Hii ni madhabahu ya Bwana Baba.
Yes.
Njia za Mungu ni nyingi za kuleta.
Ndio.
Sasa nitakuweka na jina hili lilikufa.
Yes.
Ulikufa huna jina tena.
Hauna
Ika kipawa katika kani?
nini?
Unajua hata ukitoka kwa njia za Mungu kuna kale kakitu Mungu alikupea tu katabaki.
Ndio.
Watu watafikiria uko hai lakini ulikufa kitambo. Nikuulize, Usain Bolt yule anakimbianga akilala na malaya hata kimbia kesho. Oh, lakini
Kupa.
kwamba kwetha we matukene no kuete goti ume.
Kweli.
Natangaza hivi. Soma hiyo 3 mstari wa kwanza. Hiyo 3:7. Lazima Jesus Winner. Hii madhabahu imejengwa na utakatifu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ukishindwa wewe ukisikia hautawezana na utakatifu, ukisikia omba Mungu akupee.
Yes.
Haleluya. Omba Mungu nini?
Akupee.
Akupee. Soma baba.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Fendekia andika.
Ndio.
3:7.
3:7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
Andika. Una ndio. Thank you. Yeye anafanya nini?
anafungua kufunga.
Hakuna anaweza. Wacha nikwambie, hata zile baraka unaringa nazo si zako. Unaona hata hii suti siwezi ringa nayo.
Ndio. Yes.
Na mbele za Mungu neno la Mungu linipatia suti.
Niliposoma Amen.
Niliposoma neno limenipatia maisha.
Ata.
Natangaza hata wewe.
Amen.
Hata shikilia utakatifu.
Mimi. Amen.
Siwezi ringa na hii.
Yes.
Ni Mungu amenipea.
Ndio.
Kile baba alikataa kunipea, Jehova amenipea.
Yes.
Unaweza kuko na gari, usiringe na gari.
Usiringe nayo.
Unaweza kuko na business kubwa, usiringe na hiyo.
Kwa jina la Yesu.
Unaweza kuko na majani, usiringe nayo.
Yes.
Ringa na Jehova. Ni vitu hizi zimeguswa na Jehova, sababu wenye hizo vitu wamedharau watu wa Jehova.
Ringa na Mungu. Ndio. Yes. Yes.
Wacha nikwambie, chochote Mungu atakupatia, wacha kikawe ni cha kuheshimisha mtumishi wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Ukitumia mali yako kudharau wahubiri wa habari njema, Jehova akiigusa, akigu utaanza kusikia hii hatuitaki huku.
Yes. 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 Yes.
Hii rudisha hii.
Yes. Watu warudi kwa njia zake.
Uza jirani yako, muulize mpaka hapo umepotea kilomita ngapi?
Ndio. Umepotea kilomita ngapi?
Muulize ni kilomita ngapi?
Yes.
Na unajua kurundi ni reverse. Na kupotea kilomita 1, then uweke reverse kilomita 1, unakutana na watu wanaenda mbele.
Ndio.
Wanakuambia hey. Na wanasema hata waenda wazimu wameongezeka, kuna watu wanaenda reverse. Lakini hawajui unarudi kwa njia za Mungu. Natangaza hivi. Maandiko imesema akifungua hakuna awezaye kufunga.
Yes. Ndio.
Na Jehova akifunga hata mimi siwezi kufungua.
Yes. Ndio.
Natangaza utake kuwa na jina la uhai ndani yako.
Yes.
Utake jina la Yesu ndani yako.
Amen.
Jina la utakatifu.
Amen.
Jina la nini? La utakatifu.
Utakatifu.
Huwezi kuwa uko na breakthrough ya kufanya biashara na wanawake peke yao, na breakthrough ya kufanya kazi na wanaume peke yao.
Ehe. Peke yao.
Hiyo ni usherati.
Hiyo ni usawa.
Kote ndugumba kuona mbuitaniria nguginwe no wandandake. Kote ndanda umba kuona buita biashara nwe no ndugu wake. Hivyo ugatwira no rungi no te rungi. Tafuta jina la uhai. Naitwa Reverend Jacob.
Amen.
Nitakwambia ukweli. Wacha nikwambie.
Yes. Ndio.
Hiyo kiti kuna mwingine alikuwa ameikalia na mwingine anakuja, unless you change your ways.
Yes. Ndio. Yes.
Sababu sita kuentertain.
Ukweli. Ukweli.
Unachukua huyu, unamuoa, unatupa, unachukua mwingine, unatupa, na uoni kama kuna kitu. Natangaza wewe ndio uoni, kuna Mungu mbinguni anaona.
Yes.
Hautatumia watoto wa wenyewe.
Ndio. Yes.
Halo.
Amen.
Si hata kanisa mzee nilikuwa nahubiri hivyo.
Eh.
Na nitahubiri hivyo. Toe kile kilikufa, tuweke kitu cha uhai ndani yako.
Amen.
Tuweke chenye uhai ndani yako. Tutajenga hii.
Amen.
Ukiuza pombe, hii tutaijenga na utakatifu.
Utakatifu.
Mapasta wasemi hivyo. Sababu ya zile fungu zinaletwa mzito mzito za kutoka kwa miandarati. Pastor ni anarogi na ndipo ora unjire na ruote sandaka sandaka hoi. Nweta wa sandaka nande. Sandaka.
Unajua wewe ni pipe ya kupitisha vitu. Si kuna kitu hujui. Wewe ni pipe. Pipe iwe siringa. Kuna tanki ya Jehova.
Yes.
Na anaweza katia kwa intake.
Yes.
Na weke pipe ingine.
Ndio.
Ambia jirani yako chunga yako isikatwe.
Chunga yako isikatwe.
Wewe na mimi nasema hivi, wacha kuandika note, sitaki note. Nisikize.
Ndio.
Unajipatia tu shughuli alafu kesho uanze kusema imeharibika.
Ehe.
Nasema hivi, mahali ulipotelea njia zako, ukaingilia mambo ya ulevi, ukaingilia usherati, ukaingilia tamaa na kutembea na wanaume wa wenyewe, si kwa hii madhabahu, unless you change ama uhame kanisa.
Yes. Ndio. Yes. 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 Aha. Change. Yes.
Uende kanisa ya hiyo tabia, si kwa hii kanisa.
Tabia.
Mimi hautasababisha nitukano kwa hii kanisa.
Yes. Yes.
Mimi siwezi shikilia utakatifu. Mke wangu sikulala naye mpaka nikamuoa. Muulize kwa harusi. Na wewe unaonja huyu, unaonja huyu, unaonja na uko hapa. Either uchange ama uhame kanisa.
Yes. Ah. Amen.
Hautaniletea hizo pepo.
Amen.
Hautaniletea hizo pepo. Lazima utakatifu iitwe utakatifu.
Katibu.
Kama umesimama usimame. Sitaki ukikufa kwa aibu utuaibishe.
Yes.
Ukufe peke yako.
Yako.
Kalonzo. Na kama uko kwa hii madhabahu hauna Bwana, na kuombea haraka uolewe haraka sana.
Yes.
Haraka sana.
Sana.
Na kama hujaoa uoe haraka sana.
Sana.
Na nikuone na mke wa wenyewe tena. Ama mume wa wenyewe tena. Wela ingwe kuingilia kia kama eneo tuko. Mi mbele za Mungu nimekasirika.
Yes.
Nasema injili haitatukanwa.
Yes.
Kanisa halitaibishwa.
Ndio.
Neno la Bwana halitaibishwa.
Yes.
Lakini Jehova anaitwa consuming fire.
Yes.
Anaitwa Mungu moto ulao.
Ndio.
Anaitwa Jehova Jireh.
Yes.
Anaitwa Jehova Rafa.
Yes.
Jehova Hawaila.
Yes.
Ah!
Hey.
Gusa mtu, gusa mtu, mwambie leo tubadilike.
Leo tubadilike.
Eh? Na nimesema kama kuna mshirika wa hii kanisa amemaliza mwaka, hakuna kufungwa leso.
Yes. Ndio.
Hakuna kufungwa leso.
Yes.
We, Sami. Leso zote Sunday ziwekwa hapa. Usifunge watu leso Sunday.
Lesson.
Hata hizi leso zina entertain watu kuharibika. Kuharibika.
Yes.
Unavaa we, mwanamke asivae mavazi. Kumbukumbu la Sheria 25 mstari wa 22:5 inasema mwanamke asivae mavazi na mwanaume naye asivae mavazi ya mwanamke na mwanamke asivae ya mwana. Hii unavaa wewe ni nini unatuonesha? Hii unavaa ni nini?
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Inasema aje? Kitabu gani?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
La Torati. Ndio.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake.
Yes. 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 Machukisho. Wewe sasa umeenda umevaa umekuwa chukisho, alafu sasa machukisho ikipata mashinda pasa omba. Sasa mimi nitaomba na wewe ni machukisho. Na umekataa. Haleluya. Nasema tutarudia zile nguo za kwanza. Tutarudia mavazi ya kwanza, mavazi ya utakatifu. Si umeolewa? Eh? Umevaa nguo na uko na Bwana. Na hata nyi wanaume kama mumeolewa museme. Mke wako anavaa kabisa ni kama anaenda kujimarket. Na umwambii. Umevaa nguo inachora mpaka nguo za ndani huku. Na usemi. Kenda ategete. Mwambie. Wakwenda kushinda kusumbuliwa na vitu vingine. Mbinguni hakuna bibi na bwana. Ambia mtu hapa Kenya vizuri mapema.
Yes. Ndio.
Ngapi wananipenda? Hata wewe. Ukweli?
Yeah.
Pigia Yesu makofi basi.
Hallelujah.
Tiga wale mwena wakuokendo herera doshia
Ndosha ngoro yakwa nĩciahotire, tiga wanjaragĩrio Kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo njone wega.
nisikia tiga wale Wo ekaga nĩguo igũrũ
Igũrũ
rĩa maũndũ mothe we.
mothe kwĩ Ngai.
Amen. Amen. Igũrũ juu ya mambo yote, juu ya mambo yote,
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
juu ya mambo yote,
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
juu ya mambo yote, Jehova
Wewe.
Wewe ni Mungu.
ni Jehova.
Yes.
Hakuna kitu inaweza kubadilisha.
Ndio.
Hakuna.
Yes.
Unajua Friday, wacha nikwambie. Friday Mungu aliniambia onya watu bila kuwaogopa. Kama samani kabisa. Kwa hivyo nitakwambia ubadilike.
Nakumbuka. Amen.
Nitakwambia ndio tubarikiwe.
Yes.
Nitakwambia ndio tuinuke.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ambia jirani yako hata wewe ile mambo unafanyaga uache kuanzia leo.
Ile mambo unafanyanga kwa.
Ah, mwambie ongea, ongea, ongea na mtu. Wewe watu wa vyombo ongeeni, hamuongeagi.
Yes.
Ambia huyo jirani yako ile mambo unafanyaga, hiyo masturbation uache.
Hiyo mambo unafanya.
Mwambie mambo ya wine uache. Mwambie mambo ya uongo uache. Unajua kama kuna watu wa sherati ni watu wa vyombo. Waimbaji. Sherati sana. Ndio unaona mimi sitaki madhabahu ikuje huku. Wakae huku. Sitakangi wakuje huku. Wewe unajua unafikiria kama mimi natakanga sana kukaa peke yangu. Natakanga company, lakini sasa hii company ai. Na mjaribu nisikie. Sisemi mko nayo lakini nisikie. Na muoe. Bundi 2020 si hii tuko mwezi wa 6, wa 7, wa 8 uniletee mwenye unataka kuoa. Aniletee. Hatutatumika na mtu acha oa, lazima aoe. Kage geshuma wate muntu. Ayu ageshuma. You are mondo. Na unakula na mwili inashamuka. Ala? Dete mtu. Uoe bokara ina ndeno au bwina eno yau. Yes. Yes. Tutakwenda tuona kanisa na tutina bethe.
Yes.
Si ndio? Nini? 2025 Budi atafanya harusi.
Amen.
Atafanya nini?
Harusi.
Isaac. Yako tutaongea. Lazima muoe. Tebo turumethia Jesus wina bokiuga ngai twaugire tute lazima mutaoa.
Ukweli.
Si ni Bible inasema? Sasa unasema unajisikianga na Bible inasema mtu aoe. Unasema usikiangi. Mbona usikiangi? Mbona usikiangi? Ai mbethera ndiku ndi sawa? Oh. Kidha ndiku sawa. Samete sawa. Ambia jirani yako, mwambie anaitwa Reverend Jacob. Yes. Unasikia? Acha kuniangalia hivi. Ukae hivi. Hivi. Sio unakuwa unatongoza huyu, unatongoza ule, unatongoza ule. Kwani uko na roho ngapi? Uko na roho ngapi? Unafunja huyu dada moyo. Tukoragia mwaro baba inaretire. Nyomba na ithikirite ni atia karatigirwe. We nchamba. Ila ingo nchamba. Nasema kuanzia leo unjaribu kuuliza wawili, tutaonana.
Yes.
Tutaonana.
Ndio.
Hata before uulize, omba kwanza.
Yes.
Na uangalie kila kitu.
Ndio.
Na wewe unaulizangwa uongeagi. Si useme pastor nimeulizwa na umlete. Na ulizwa alafu faina unasema nimevunjika. Mvunjika. Inyawa wewe vunjika wewe nimevunjikire. Mimi si check leo nimekasirika. Nataka tubarikiwe.
Amen.
Nataka tuinuliwe.
Amen.
Kuna baraka Jehova ametuwekea, lakini ni akina nani wanapokea?
Amen. Yes.
Amba achunani ndio wanapokea. Wanyang'anyi, waongo. Ulikopa mtu pesa hukulipa, wewe ndio unapokea. Hata za Mungu zenyewe umeiba.
Ulijiandikisha kwa kitabu hata utoaki. Halo? Baba ulinisahau? Na wewe ulimsahau. Baba uliniacha, na wewe ulimuacha. Ambia jirani yako kumbuka.
Kumbuka.
Hebu kumbuka ulikuwa unakuja kanisa saa ngapi? Kumbuka vile ulikuwa unajitolea. Kumbuka vile ulikuwa unaleta wageni. Kumbuka vile ulikuwa unasimama na kazi ya Mungu tangu ukufe.
Yes.
Kukufa zile ya kuzikwa. Kuna mambo? Soma baba. Yeye akifunga hakuna wa kufungua, na akifungua hakuna wa kufunga. Ndivyo Jehova anasema.
Mstari wa 8.
Kweli.
Mstari wa 8.
Nayajua matendo yako.
Nayajua matendo yako. Hata kama unayaficha anayajua.
Yes.
Hata anajua ulienda kwa mganga. Hata saa hii anajua uko na vitambaa vya pasta mwingine na chupa ya maji na chumvi na kakitabu kameandikwa times 3 times 7 na misalaba 4.
Yes.
Angalia vile umebebeshwa mizigo.
Yes.
Unajua my sister amewahi kunipeleka kwa hao watu. Tukaenda kwa hiyo mama, tukaenda tukakaa hapo. Kapuzika kwa hapo hata kamembweka, kanajua kanasema nya. Anatuangalia hivi. Alafu kidogo kidogo mama akakuja akafunga kitambaa. Akatuambia Erika hii. Ona aje kwa mlimo mwana. Maria anaendelea. Ai. Hata nilikuwa sijaenda Nairobi. Akaniambia kuna Mkamba alikuroga. Sasa hata sijawahi enda Nairobi. Nilikuwa sijatoka hata Meru. Sasa Mkamba ananirogea wapi? Sasa nikataka kumuuliza mgani, alafu my sister nikaona nyamaza. Nakwambia tulihesabiwa maombi. Hey. Hey. 2 times 3 ya kufunga pepo mbaya. Hey, 3 times 7 ya kuitisha malaika. Sijui uchore msalaba kwa hewa na pande nyingine misalaba sijui ngapi. Na kuambia toto ilikuja maombi sijui vote wote. Nilienda nyumbani nikachukua shindano na mahindi nikashona. Baba wetu tore turakura na bagora amen. Baba tore gore turakura amen. Baba tore gore amen. Aya simebaki. Yesu umeniponya roho yangu, acha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Wacha nikuabudu ewe
Ukicheza na watu wanajiita watu wa Mungu, watakubebesha mizigo utaamini.
Ukweli.
Mizigo utabebeshwa utaamini.
Yes. Ukweli.
Pia jirani yako, mimi yangu naweka chini leo.
Mimi yangu naweka chini.
mimi yangu naweka chini leo, mizigo
Pia mizigo naweka chini leo.
Mimi sio naweka chini leo.
naweka chini leo.
Umemaliza?
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Tazama sasa, nikimalizia Bwana anasema tazama sasa nakupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Ndio.
ambao hapana awezaye kuufunga.
Huo mlango hakuna mtu ataweza kuufunga
Yes.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
kwa sababu uko na kanguvu kandogo.
nawe umelitunza neno langu,
Sasa umetunza tu neno la Bwana kukuja kusikia neno. Ile kanguvu ulibakisha ni ya kukuja hapa na kusikia neno la Mungu.
wala hukulitukana jina langu.
Wala sasa hujatokana sasa utakatifu wa Mungu. Bwana anasema atakupa sasa mlango.
Amen.
Sababu haujatukana jina lake.
Yes.
Natangaza hivi, kuanzia leo, kuanzia hii dakika, tafuta ushirika na mbingu.
Ndio.
Amen.
Yes.
Tafuta kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Amen.
Ili Bwana anapoweka huu mlango wazi, uweze kupenya uende baraka zako, uweze kuingia upokee ushindi wako.
Yes. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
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 Sitaki kushemuka. Hiyo laini usinipeleke huko malaika. Nataka hapa kwa utakatifu. Nasikia nataka kunipeleka kwa uinjilisti ya Sunday. Sunday nilikuwa na ya uinjilisti. Ya kushemuka baba anashuka sai mambo inabadilika. Haya waliokuroga uroge ina expire. Hapo ndio nilikuwa nipeleka kwa Sunday. Sasa leo ni ubadilike. Ukae na utakatifu.
Amen. Yes.
Uache misaa. Kama umeokoka shikilia wokovu, na kama haujaokoka uokoke.
Yes.
Na ukiona mtu anasema milango imefungana mbele za Mungu, Chunguza chunguza, kuna mahali utakuta ni wewe mwenyewe ulihusika, wewe mwenyewe ulichangia.
Yes. Kweli.
Sasa imefungika, kuliko utafute vyenye inaweza funguka, unatafuta makosa ya kanisa, makosa ya pastor, makosa ya marafiki zako, makosa ya kile hakijafanyika.
Ya kanisa.
Tafuta ni wapi uliulia jina la uhai. Jina lenye hai liliisha ndani yako, lakini Bwana anasema atalirudisha tena kwa neema yake na atakufungulia mlango wekwe wasi uingie.
Amen. Amen. Amen.
Kama jina lilikufia kwa sherehe, ondokea hizo sherehe.
Yes.
Kama lilikufia kwa marafiki, ondokea marafiki.
Ukweli.
Si lazima utembee na watu wengine.
Mhm.
Wengine, na wacha nikwambie, sometimes you value your friend more than God.
Uh-huh.
Una value rafiki yako kuliko Mungu. Hata akikwambia twende kwa Kafore, hey, twende. Twende huku, hey, twende. Twende hapa, hey, twende. Ni nani? Ni fulani akisema amesema. Kuwa na kipimo.
Yes.
Kuwa na roho ya kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaa unamguza. Uko ndo roho ndogo. Ndio kwa mama ona utagora na wewe gorana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka kumaliza nikisema hivi, angalia njia zako.
Amen.
Unaweza kuwa ndani yako roho ya uungu, God fearing ilikufa.
Uh-huh.
Wewe ni rahisi kuua watu wengine.
Yes.
Wewe ni rahisi kutoa wengine kwa njia za Mungu.
Ukweli.
Wewe ni rahisi kuchezea utakatifu wa Mungu.
Uh-huh.
Na ninasema hivi, before uongee chochote, before unyoshe mkono, before uongee habari ya madhabahu, jaribu kutafakari kidogo hiyo madhabahu.
Ndio. Uh-huh. Yes.
Unaona kama hii madhabahu, ujiulize imelipiwa gharama gani? Unajua wewe unaweza ona tu madhabahu fikirie ni hii maua na hii billboard. Ujiulize imelipiwa gharama gani? Kuna mtu amefunga 40 days na ujui. Kuna mtu amefunga 30 days na ujui.
Uh-huh.
Kuna mtu amejinyima vyakula na chakula iko. Unajinyima starehe. Unakaa mbali hata na familia yako ukitafuta neema ya Mungu. Alafu na wewe unakuja from nowhere unaanza kusema hiyo hapo, huyo. Saa ingine please jirudishange kidogo. Ambia mwenzako achanga haraka saa ingine.
Achanga haraka za ingine.
Mungu angekuwa kama mwanadamu angetumaliza sisi wote.
Ukweli.
Lakini kwa sababu yeye ni wa neema anatupa nafasi.
Yes.
Nikimalizia, chunguza kama ulikuwa na jina hai na lilikufa.
Yes.
Tukisimama kuabudu, ukuje nikuregeshe jina hai tena.
Kwa jina la Yesu.
Regardless your title, haijalishi title yako, haijalishi wewe ni mhubiri, wewe ni mzee, wewe ni mama, wewe ni mtendakazi, ukuje upate jina la uhai tena.
Ukweli. Ukweli.
Natamani Mungu atufufue. Urudie ule upendo wa kwanza.
Yes.
Urudie ule ushirika wa kwanza.
Ndio.
Urudie ile neema ya kwanza.
Yes.
Urudie ule upendo wa kwanza wa kufanya kazi yake Mungu.
Ndio. Ukweli.
Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna
Kama wewe,
Baba wa mbinguni. Inua tu mikono yako mbele za Bwana.
hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe,
Oh, funga tu macho yako, inua mikono juu. Kila mmoja simama please. Baba wa ajabu, sema hakuna kama wewe.
hakuna
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, tunakupenda Yesu. Back up, back up. Oh, Baba
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe. Tunapoendelea na wimbo huo, chunguza njia zako. Ukisikia ilikufa, ni wewe unajijua, utegemei jirani yako akuelezee. Kuna kitu kilikufa, njoo ufufuliwe tena. Ye Baba, Muweza yote. Ulikuwa unapenda Mungu, ulikuwa unatoa sana, ulikuwa unasimama na kasi ya Mungu, lakini hiyo iliisha, hiyo iliisha. Rudia Mungu sasa, rudia Mungu sasa. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Come back to Jesus. Wewe ulikuwa unapenda utakatifu sana, na hiyo ilikufa. Come back to Jesus. Wewe, oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, oh. Wewe, ah, wewe, wewe ni Ebeneza. Cha kutumaini sina, damu yake Yesu. Fungua moyo wako, ina wema. Fungua moyo wako, tuko Bwana. Oh, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ah, kwake Yesu nasimama. Oh, ndiye mwamba ni salama. Haleluya. Oh, inuliwe, uinuliwe. Inuliwe. Kila mmoja tulia mbele za Bwana. Unaona kuna kitu Bwana alikuwa ameweka ndani yako, lakini ilifika mahali kikakufa.
Thank you, Jesus.
Before it can get worse, please come back to Jesus. Come back to Jesus. Come back to Jesus. Ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa unapenda kazi ya Mungu, ulikuwa unashindana kutolea Mungu, ulikuwa unapenda utakatifu, lakini kuna kitu ilikuja. Kuna wimbi lilikuja, kuna wimbi lilikuja. Ninakuombea kwa Mungu leo tu, na ninajua kuna kitu kingine Bwana anakwenda kufufua ndani yako. Ninakuombea usikubali kiuawe tena, usikubali kikufe tena, sababu huwezi jua ni mara ngapi Bwana atafufua na ujue ni mara ngapi tena Bwana ataleta ujumbe kama huu. Inue mikono tu, sema Bwana Yesu, narudi kwako, ninaomba kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, narudi kwako, ninaomba kwa jina la Yesu.
Nilijua vizuri nikipotea na kile uliweka ndani yangu nikiua, nilikuwa ninajua.
Nilijua vizuri nikipotea na kile uliweka ndani yangu nikiua, nilikuwa najua.
Sasa ninaomba unisamee, mimi ni mwanadamu, nilikosea na sikufanya haki yako.
Sasa naomba unisamehe, mimi ni mwanadamu, nilikosea na sikufanya haki yako.
Uliponipa karama niliichezea.
Uliponipa gharama nilichezea.
Sasa ninaomba uniregeshee tena jina lenye uhai, niondolee jina la kifo, kifo cha kiroho na kifo cha mwili, kifo cha kikazi, kifo ya ndoa, kifo ya mafanikio.
Sasa ninaomba unirejeshe tena jina lenye uhai, niondolee jina la kifo, kifo cha kiroho, kifo cha mwili, kifo cha kitanzi, kifo ya ndoa, kifo ya mafanikio.
Uniregeshee uhai.
Unirejeshe uhai.
Fufua moyo wangu tena, fufua mawazo yangu tena, fufua imani yangu tena, Fufua afya yangu tena.
Fufua moyo wangu tena, fufua mawazo yangu tena, fufua imani yangu Fufua afya yangu tena.
Fufua maombi tena.
Fufua maombi tena.
Fufua utakatifu tena.
Fufua utakatifu tena.
Niko tayari Bwana.
Niko tayari Bwana.
Unisaidie, nitakutumikia kwa jina la Yesu.
Unisaidie. Nitakutumikia kwa jina la Yesu.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Inua vizuri, inua juu kabisa. Kuwa tayari kifufuke. Mbele za Mungu mimi nawapenda. Na furaha yangu ni kile kilikufa kirejeshwe. Inaweza kuwa very shameful, very shameful. Watu wengine wakuje wainuliwe na Mungu tena uachwe. Inaweza kuwa ni aibu sana. Na hiyo sio maombi yangu. Maombi yangu ni kile unajua na unajua ile njia kilikufa nayo, kuanzia leo usipite hiyo njia tena. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, ninakuomba na ninakusihi Bwana, chochote kilikufa ndani mwa watu hawa, ninakuomba kwa unyenyekevu.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes.
Inua mikono juu kabisa, juu kabisa. Nguvu ya Mungu itashuka hapa. Kwa wale waliofungua mioyo kifufuke, nguvu ya Mungu itashuka hapa. Watu watajazwa, watanena na lugha, rehema za Bwana zitawashukia. Hamutang'ang'ana tena.
Yes.
Rakasharababozodoborikorinetariveria. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, Bwana ninaomba kibali chako.
Ndio. Yes.
Baba, ninakuomba sasa, watu hawa watakaze, watu hawa watakaze, watu hawa watakaze, maisha yao yatakaze, roho zao zitakaze, waregeshe tena Bwana, waregeshe tena Bwana, wafufue tena Bwana, wafufue tena Jehova, wafufue tena Mesaya, fufua imani zao tena, fufua afya zao tena, fufua maisha yao tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Jina Yesu. Jina Yesu.
Asante Bwana, maana malaika ameshuka.
Asante. Yes.
Asante Jehova, malaika wako ameshuka.
Yes. Yes.
Asante Baba yangu, Bwana malaika wameshuka. Walete sasa Bwana, waweke uhai sasa, upande mmoja na mwingine, nyuma na mbele Bwana, chini na juu, Mazaya, malaika wa Bwana, malaika wa Jehova, haraka rababo, anza kupokea malaika, pokea malaika wako sasa, pokea malaika wako sasa, pokea malaika wako sasa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes Lord. Shuka. Shuka. Yes. Jina la Yesu. Yes, Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu.
Riba baba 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 baba, rekekekeke tash, riba baba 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 tash, rekeshenderikozaya rababorekosenteria, uregeshewe sasa, nasema uregeshewe.
Yes. Yes, thank you, Jesus. Lord Jesus. Yes. Yes. Jina la Yesu.
Ribaraka zataya tash tash, rababababa, regeshewa, regeshewa, tash, regeshewa, tash, uregeshewe maisha, aibu iondoke, mihangaiko itoke, tash, rimakarabababa tash, regeshewa.
Yes, Jesus. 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 Kwa jina la Yesu, Jesus. Sewe Jesus. Jesus name. Jesus. Egesha.
Oh my God, tash ya kwanza, rabababababa, tash, tash, yes, tash, tash, regeshewa, mateso iondoke.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh, thank you, Jesus. Jina la Yesu. Jesus name. Egesha.
Rimakanda rababoseke rebeseke rinetarivari. Baba regesha Masaya, Baba yangu regesha leo, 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 Baba yangu regesha, tash, regeshewa, regeshewa, rima mama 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 mama, rekekekekeke, rekeshe tash, regeshewa, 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 tash, tash, regeshewa, regeshewa, tash, regeshewa, tash,
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
toka pepo, tash, kifo itoke, toka kifo, toka kifo, kifo, haya, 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 semeni fire, sema tena, sema tena, sema tena, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, wauaji, wauaji, watoke, wauaji, watoke, tash, pepo itoke, tash, funguliwa, tash, rakakarababo, tash.
Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toa. Toa. Fire. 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 Moto. Fire. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguliwa. Funguliwa. Kwa jina la Yesu.
Hautauawa, hautakufa,
Yes.
Yes.
hautazimwa.
Yes.
Hilo imekupangia, tunaitoa sasa.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Toka pepo, toka sasa, toka sasa, toka sasa, pepo shapo, loose, Jesus name.
Toka. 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 Kwa jina la Yesu.
Rejection, come out, come out, come out, toka, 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 toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Toka.
Wamama wa vifungo, wamama wa maagano, semeni fire tena, ya pili, ya tatu.
Kwa jina la Yesu. Yes.
You are powerless.
Powerless.
In Jesus.
Powerless.
Kwa jina la Yesu.
Nimewekewa kifo, nimekiondoa sasa.
Regeshewa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rababababababa. Tash.
Kwa jina la Yesu.
Pokea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Pokea. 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 Pokea.
Tash.
Jesus.
Jesus mighty.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna nguvu kama
Jesus out. Toka. Toka. Loose.
Kwa jina la Yesu.
Achilia yeye.
Jina la Yesu.
Toka kabisa.
Toka na uende kuzimu.
Jesus name.
kwa jina la Yesu.
Uregeshewe.
Regeshewa.
Ulipigwa na ataki ya maombi machafu, nimeiondoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tash. Jesus mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Utakuwa mwanabiashara mkubwa sana.
Yes.
Milango mikubwa inafunguka.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Pepo ya kifo, come out.
Iondoke.
Toka, toka haraka, toka haraka.
Toka, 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 toka.
Out. Fire. Toka pepo.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto umewaka moto.
Umewaka.
Moto umewaka moto.
Umewaka.
Shetani anainama. Naweka moto, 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 moto sasa. Moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, moto, moto.
Wake Jesus.
Nateketeza kila madhabahu ya shetani, kila
Wake kwa
Iondoke.
majini na mbinu zote za ibilisi.
Iondoke.
Gusa tumbo yake, gusa tumbo yake.
Toka.
Kila madhabahu, maagano yote, toa yote. Toa pepo.
Toka.
Toka sasa.
Toa.
Toka sasa.
Toa.
Toka sasa.
Toa.
Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Semeni fire. Tena. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Moto. Saluti za mapepo hasina uwezo.
jina la Jesus.
Hasina uwezo. Saluti ya mapepo haina uwezo. Elekezani mikono hapa kanisa, semeni fire. Mara ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba. You are powerless in Jesus' name.
Jesus.
Name.
Be free Jesus. Hata nyinyi mnataka kulewa. Kama unataka kulewa si ukuje. Amusha hawa, amusha hawa, amusha hawa. Wewe amuka ni hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Amusha hawa. Kama unataka kulewa si ukuje mbio. Kuja, kuja, kuja. Kama unataka kulewa, taitisha sadaka baadaye.
Kwa jina la Yesu.
Ukilewa ndio utatoa mzuri. Kama hujalewa hata mlevi uonagi vile. Haya, inua mikono. Woi, karo. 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 Reketa ribabozaya.
Rimasaya.
Yes.
Rimasaya. Kwa jina la Yesu.
Tash.
Kwa jina la Yesu.
Tash. Haya, inua mikono, inua mikono.
Roho wa Mungu, Roho anaingia kanisa.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, naitishia wapendwa ujazo,
Roho.
Yes.
walewe nguvu zako, walewe nguvu zako,
Shirika. Kwa jina
Yes.
walewe nguvu zako, walewe nguvu zako, waleweshwe na malaika, waleweshwe na malaika, waleweshwe na malaika, waleweshwe na malaika, waleweshwe Baba.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Roho wa Mungu, Roho wa mbinguni,
Tash, tash.
Kwa jina la Yesu.
nafasi ni yako. Kwa jina la Yesu.
Na nyinyi mnaasha mtu vizuri. Tash,
Jesus name.
Rimakatarababuziaya baboya.
tash, tash,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
tash.
Roho wa mbinguni, Roho
Jesus.
Rabababababa.
wa Mungu, Roho wa
Jesus.
Rekesheterinaya.
KDI kanisa,
Yes.
Utanena kwa lugha.
Roho wa Mungu,
Yes.
Rimasaya.
Roho wa Mungu,
Yes.
Revezeketa.
Kwa jina la Yesu.
nafasi ni yako.
Rabababababa.
Yes.
Roho ni wa Mungu, Roho wa
Rekesherinai.
Yes.
mbinguni, Roho wa
Rimikitayanga.
Yes.
mbinguni,
Sharababababa.
Yes.
nafasi ni yako,
Rekekekekeke.
Ndio Bwana.
Jaswa.
nafasi ni yako,
Kwa jina la Yesu.
Jaswa.
Yes.
nafasi ni yako.
Jaswa.
Yes.
Roho wa
Jaswa.
Yesu.
mbinguni, Roho wa
Jaswa.
Yesu.
Mungu, Roho
Jaswa.
Yesu.
Jaswa.
aliyonena na Joeli,
Jina la Yesu.
Tash.
Roho aliyonena na
Kwa jina la Yesu.
Jaswa.
nabii Joeli,
Yes.
Jaswa.
Roho
Kwa jina la Yesu.
Tash.
Kwa jina la Yesu.
aliyonena na nabii Joeli.
Semeni walewe.
Walewe.
Mbinguni, nafasi yenu,
Semeni wajazwe. Tash.
Jesus.
nafasi ni wa Roho Mtakatifu,
Kwa jina la Yesu.
Jazwa.
Roho Mtakatifu wa
Kwa jina la Yesu.
Jazwa kabisa.
Yes.
Mungu, Roho
Jazwa.
Yes.
Mtakatifu,
Simama.
Ndio.
Kila moja simama.
Yes.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Yes.
Inua juu kabisa yako juu. Nataka maiki moja tu please. Inua mikono juu.
Yes.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu.
Yes.
Jehova Mungu wa majeshi, nimeitisha nguvu ya ujazo.
Ndio. Yes.
Nimeitisha malaika.
Yes.
Malaika wa ujazo.
Yes.
Malaika wa ujazo.
Malaika.
Malaika wa ujazo.
Malaika.
Malaika wa ujazo.
Malaika.
Malaika wa kunena.
Malaika.
Wa kunena na lugha.
Yes.
Ribakarababoze.
Yes.
Revezeketeka.
Yes.
Rabababababa.
Yes.
Walewe, walewe, walewe.
Walewe.
Baba waleweshe leo.
Waleweshe.
Jehova waleweshe.
Waleweshe.
Waleweshe kabisa.
Waleweshe.
Waleweshe leo rinai.
Waleweshe.
Ribiketa rinai.
Glory.
Revezeketa.
Zekena.
Repezintarako.
Yes, Lord.
Rofozeketeria.
Walewe.
Baba waleweshe nguvu zako.
Waleweshe.
Baba waleweshe nguvu zako.
Waleweshe. Yes.
Baba waleweshe, Baba waleweshe nguvu zako leo. Kuna watu wanapona saa hii. Kuna watu wanapona. The name of Jesus. Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako
Baba, kwa ajili yako, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Yahweh,
kwa ajili yako
Baba, kwa ajili yako,
kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako.
Yahweh,
Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Thank you. Waamshe, waamshe, wainue tu, wainue. Wainue, wainue. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu mtakatifu wa Israeli, kuanzia leo miomba watu wao wapate mwanga, mateso na aibu iwaondokee.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Ndio. Yes, Lord. Iondoke.
E Jesus, pale tumefika.
Sababu ya mighty name.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake na nashukuru Mungu kwa sababu yako kuja mahali hapa.
Wewe ambaye
Mungu umekuwa ukitufuatilia kwenye YouTube hapo nyumbani, nasema Mungu usima akubariki na Mungu akutende mema. Ukipenda kutuandikia, namba yangu ya simu inapita kwenye runinga hapo. Tuandikie, tuambie unaitwa nani, uko wapi na kipindi hiki kinakubariki vipi, na itakuwa vizuri na Mungu atakubariki. Ni mimi wako Reverend Jacob kutoka Jesus Winner Nkubu. Nkubu iko Meru County, opposite kiwanja ya Shaban Grounds, na upande mwingine pamoja College tukipakana na GK Dispensary. Ukija hapo ndipo utatupata kila Jumapili, Jumanne na Jumatano, siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Ukija uje na mgeni na uje na rafiki na uje ukitarajia kutoka kwa Mungu. Hadi wakati mwingine kipindi kinaendelea. Asante.